Mara nyingine tunakwenda kuzungumzia kile kinachojulikana kama mabadiliko ya tabia nchi, mkutano unaofanyika mwezi huu katika taifa la Misri na mengi yaliyojificha nyuma yenye ushetani mwingi usiostahili kuhadithiwa. Pichani ni moja ya kipindi kilichofanywa awali na TanAfrica kilichojulikana kwa jina Harufu ya Mateso na Damu, Umoja wa Mataifa na Siri Nzito. Unaweza kupita na kuangalia utakapopata nafasi. Leo hii TanAfrica inarudi tena ikiwa na lengo la kuwafungua macho ndugu zangu wa Afrika na wote ulimwenguni. Ni nini nyuma ya ajenda ya mkutano wa mabadiliko ya tabia nchi, yani COP27? Eneo kubwa la kwanza nataka tuiangazie nembo inayowakilisha mabadiliko ya tabia nchi ama mkutano huu wa COP27. Lakini kwanza tuangazie kwa ukaribu nembo yao inayowakilisha mabadiliko ya tabia nchi ama hiyo COP27. Upande wa kulia kwenye mshale mwekundu utaona kuna kikundi cha watu hapo wamenyosha mikono juu, na juu ya hiyo mikono kuna kitu cha duara na kuna miale, yani hilo ni jua na ule ni mwanga wa jua, na hawa wamekuwa wamenyosha mikono kwa ajili ya kuabudu jua hilo. Upande wa kushoto kuna hiyo alama ya jua, alafu kuna maandishi ya COP27. Alama ya upande wa kulia inawakilisha utamaduni wa watu ama wapagani ambao ulikuwa ukitumika kipindi hicho nyuma katika eneo hili la nchi ya Misri. Wanapoyafanya yote tarehe 13 ya mwezi wa 11 mwaka 2022, wakiyamaliza wataelekea kwenye mlima Sinai ambapo huko watakwenda kuzindua amri 10 za climate change ama za mabadiliko ya tabia nchi. Moja ya sifa kubwa ya mlima wa Sinai kati ya dini zetu mbili ya Wakristo pamoja na Waislamu ni lile tukio lililofanywa na Mwenyezi Mungu alipokwenda kuzitoa amri zile kwa mtume wake Musa, ambaye ndizo mpaka leo zimegeuka kama ni mwongozo wa maisha ya mwanadamu. Lakini pia hata na Afrika tutakwenda kuwaeleza jambo. Liko agano ambalo Mungu aliliweka mara tu baada ya kumaliza kutoa zile amri 10 kwa Musa. Je, ni nini alisema? Tufungue maandiko. Kitabu cha Kutoka sura 19 na mstari ule wa 12 kinasema, tena wewe utawawekea watu mipaka kuzunguka mlima, utawakanya wajihadhari sana, wasipande juu mlimani wala kugusa mpaka wake. Yeyote atakayegusa mlima atauawa. Na hebu sasa tuangazie na tuangalie zile amri 10. Mungu alizungumza nini kuhusiana na ahadi yake ya amri 10 kwa mwanadamu? Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 4 na mstari wa 2 kinasema, msiliongeze neno ninalowaamuru wala msilipunguze, mpate kuzishika amri za Bwana Mungu wenu ninazowaamuru. Pamoja na maandiko na maonyo yaliyotolewa, Bwana Papa Francis yeye amejipa mamlaka ya kuwa ni Mungu, na sasa anakwenda kutengua maagizo ya Mungu kwa kuutumia mlima wa Sinai kwenda kuchukua ama kutangaza zile amri zake 10 alizoziweka kwenye mgongo wa mabadiliko ya tabia nchi. Tarehe 13 ya mwezi huu wa 11 2022 itakuwa ni siku ya Jumapili. Tukio litakalofanyika siku hii ni kwenda sasa kutangaza rasmi zile amri 10 za mabadiliko ya tabia nchi. Atakayekuwa akiwaongoza viongozi wengine ni Bwana Papa Francis. Ataambatana na baadhi ya viongozi wa madhehebu ama dini nyingine tofauti tofauti. TanAfrica imedhamiria kuzungumza ukweli kuhusiana na mambo haya yaliyojificha. Mengine yamejificha nyuma ya mgongo wa dini na mengine yamejificha nyuma ya taasisi ya Umoja wa Mataifa, na yote yakiwa na lengo moja baya kuliko malengo yote yaliyowahi kutokea ulimwenguni. Na lile lengo kubwa la Umoja wa Mataifa ni moja tu, kuwaondoa watu ama kuwatenga watu kati ya uso wa Mungu na kuwapeleka kwenye uso wa shetani. Moja ya jambo tunalolifahamu fika kama TanAfrica kutoka katika zile amri 10 za climate change ni kuhusiana na mabadiliko ya siku ya kuabudu. Dunia italazimishwa kuitumia ama kuitenga siku ya Jumapili peke yake kwa ajili ya kuabudu, na siku zingine zote zitakazosalia wataweza kuruhusiwa kufanya mambo mengine, lakini sio Kwenda kufanya ibada, iwe ni Muislamu uwe ni Msabato, hautaweza kufanya ibada kwa muda unaohitaji wewe, ila kwa muda watakaokupangia wao. Endelea kutufuatilia TanAfrica TV tunapoendelea kufuatilia mikutano hii inayoendelea huko nchini Misri lenye lengo la kuwatoa watu kwenye utawala wa kumtegemea Mungu. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Simon Mzwanda wa TanAfrica TV.